Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu kupitia jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ametupa kwa neema yake ruhusa ya kukaa, nafasi ya kuishi, nafasi ya kutumika katika siku hii ya leo. Asubuhi ya leo nataka nikuletee neno la siku. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga kanisa ambalo liko nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni, linaitwa EAGT Jesus Village. Na kabla ya kwenda mbele, nataka nimwombe Mungu. Baba Mungu, asante Baba yetu. Asante mno, asante kwa ajili yangu na kwa ajili ya wote ambao tunapata neema hii kwa pamoja kusikia neno lako. Karibu katikati yetu useme nasi kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Nikuletee neno la siku ambalo nimelipa kichwa hiki: maisha ya mtu yanategemea amelelewa na nani kimwili na kiroho. Maisha ya mtu unayemuona, awe mshirika awe mtumishi ambaye unamuona, maisha ya jirani yako, maisha ya mpangaji mwenzako, maisha ya mwanachuo mwenzako, maisha ya mkulima mwenzako na mfugaji mwenzako, maisha ya mtu unayeweza kuzungumza juu yake. Maana huwezi kuongea sana juu ya mtu ambaye haujawahi kuwa karibu naye, hujawahi kumuona. Kwa hiyo nazungumza wale watu ambao kwa kweli ni kama tumeshakaa nao. Sasa ukishamuona mtu sasa, kile jinsi atakavyoishi mbele yako na yatakao kuwa yanafanywa na yeye na yatakao kuwa yanasemwa na yeye, yote yanategemea alilelewa na nani kimwili na alilelewa na nani kiroho. Yaani kwa neno la Mungu ninalolisoma kutoka kitabu kile cha Mithali ile 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6 ndio nimejenga hapo, kwamba mtu hafanani zaidi na alivyolelewa, na atakuwa hivyo kwa kadiri ambavyo utakaa naye utagundua mambo mengi. Mithali 22 mstari 6. Mithali 22 mstari wa 6 inasema hivi: mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kila mmoja amelelewa, kila mmoja ni zao la malezi. Uwe hayo malezi sasa, hayo malezi hayo ndio nayoyazungumza hayo, kwamba mtu anafanana sana na alivyolelewa. Na kwa kweli ingefaa na inafaa mtu afanane na mlezi wake. Niliona mtu mmoja kule kwetu, kijana tu amekuwa pale kijijini. Baba yake alikuwa ni mzee mmoja anapenda kunywa pombe. Anapenda ni bwana yeye wanamsiru kunywa hasa ni kama tunaweza kusema ni mlevi. Tulimfahamu hivyo tangu mimi nakuwa namkuta huyo mzee hivyo. Akazaa litoto lake likubwa likawa limemaliza shule ya msingi, limemaliza pale sekondari. Sasa Kumbe zikatangazwa nafasi za kujiunga na jeshi la wananchi. Yule mzee yeye alikuwa na tabia moja, alikuwa anasema mimi nakunywa pombe lakini nenda nyumbani kwangu utakuta watoto wangu wameshiba. Wakiliona limelewa nadhani anasema mimi ni mlevi na mnaniita mlevi, lakini nenda nyumbani kwangu utakuta mke wangu ameshiba, amependeza. Tena mimi mke wangu amependeza, anatamba barabarani, watoto wangu wanashiba, na alewa. Lakini sasa yeye yule mzee sio kulewa tu, ni mgomvi. Hapo na hapo amekamatana na mtu, ameshikana. Alikuwa bingwa wa kutupa, anapiga watu vichwa akiwa. Sasa yule mzee watu wanasema mzee bwana, hapo na hapo yule mzee wanasema ana hasira kama nyoka, hasira yake iko hapa. Akinywa kidogo akutana, unacheza na mimi? Nasema unacheza na mimi? Anawaambia nitakupiga kichwa mpaka shingo ididimie, mpaka walete makreni yale ya Dar es Salaam, eti yale ya bandarini ya kuteremshia mizigo, kuvuta shingo ya mtu iliyopigwa kichwa ikazama. Watu wanacheka na watoto wamemzoea. Sasa litoto limoja bwana limekuwa linamwambia baba, mimi nataka kujiunga na jeshi la wananchi. Nasikia majina anapelekwa kwa mkuu wa wilaya alafu unapata kibali. Leli baba likamwambia hivi, wewe unataka ujiunge na jeshi wewe? Anasema ndio baba. Mimi nimekuwa hapa, mimi baba yako, mimi ndiye niliyekuzaa. Sijaamua kesi hapa mtaani ya umemkunguta nani, sijaamua hata moja. Utakwenda kukunguta kwa kuwakilisha Tanzania, uwakilishe nchi za nje. Hapa kwenye mtaa wetu kijijini hapa ulimtwanga nani mpaka uitwe askari wa jeshi la wananchi? Ulimtwanga nani? Lakini nakuuliza mwanangu, hujasikia habari zangu hapa mtaani? Huna habari ninavyowakunguta hapa mtaani? Huna habari? Mimi sitaki mtu aliyefanani na mimi alafu anasema wewe mwoga, upigi watu ngumi hata vichwa. Mimi sichezewi na mtu hapa mtaani. Anataka mtoto wake afanane na yeye, atie watu vichwa. Akaambia mzee, usinione nimenyamaza, mimi watu hapa nikitaka kupiga picha na nitaumiza watoto wa watu. Akaambia kama unataka kwenda jeshi, mimi mkuu wa wilaya namfahamu, mkuu wa wilaya aliniita nikajenga nyumba yake, anaweza akanielewa. Lakini nikwambie, kama unataka kwenda jeshi ujue ngumi kwanza za kutwanga watu hapa mtaani, alafu ndio nikuruhusu. Akaambia mzee, mimi naweza, usinione hivi. Akaambia basi kesho nakuja hapa, nimeshakula kinywaji yangu, tunaanza na mimi nisikie uzito wa ngumi yako na kuruhusu kwenda jeshi. Kesho jioni mzee anakuja mapema 12 anaingia. Anauliza, mwanangu yupo? Fulani yupo? Akamwambia yupo. Atoka nje. Anatoka, shikamoo baba. Ambia jibu, bado una nia kwenda jeshi la wananchi? Akasema ndio. Nilikuambia hivi na kutesti mwenyewe kabla sijakupeleka kwa mkuu wa wilaya. Ukiweza kunipiga ngumi nikasikia imepigwa na mwanaume, na mimi naweza kwenda jeshini. Njoo hapo. Sasa ndugu, sikiliza. Mimi nitatupa ngumi za kweli na we tupa ngumi za kweli. Mambo ya kutaniana hapana. Uhakikishe ngumi unatupa ambayo ungepata adui ungemsindikiza nayo. Mtoto akawa anacheka. Unacheka? Mimi ndiye babako na hutaenda jeshi kama hutaki. Anasema nataka. Sasa kunja ngumi. Baba ashazikunja. Mtoto naye ameshakunja.
Kijana hajakaa sawa, imepita ngumi ya baba ambayo ingempata angelala flat. Akajiuliza, hivi baba yuko serious na hili jambo? Anataka kumvuta kwa ngwala amlete karibu amtie kichwa. Akasema, mzee naona yuko serious na mimi nataka kwenda jeshi bwana. Kijana akakunja ngumi, mzee anapokuja namna alimtundika ngumi moja ya hapa kwenye uso. Tip! Mzee alibingilita. Alipoinuka akasema, kesho nakupeleka kwa mkuu wa wilaya uwe askari wa jeshi la wananchi. Na kweli alienda akampeleka, akapelekwa mazoezi yanayotakiwa, akakimbizwa huko na huko, baadaye akaonekana anafaa. Mimi nilimfahamu tayari ameshapata ni mwanajeshi, anakuja likizo, amevaa makombat. Baba yake alimlea kwamba ngumi kwanza. Kila mtu analea alivyo. Simba analea mtoto wake kama alivyo. Mtu naye analea mtoto wake kama alivyo. Ndio maana wachawi hawaishi, kwa sababu wachawi wanazaa wachawi. Wanalea katika njia wanaoiona wao ni nzuri kwao. Itakuwa ni ajabu sana sisi kanisa tuzae watu wasiofanana na sisi. Ni ajabu. Kimwili kuna tabia za kuangalia huyu mtu hata kama yani kimwili amelelewa na nani? Kiroho amelelewa na nani? Hakuna mtu anayejilea mwenyewe tu bila mlezi mbele yake. Kwa hiyo nikasema nitasoma maandiko mawili yaliyoniongoza yanaonyesha kwamba huyu mtu alilelewa na nani kimwili na kiroho. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo mstari wa 47. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 24 mstari ule wa 47. Hey, mtu anafanana na malezi. Sasa kama mtu hafai kufanana na malezi, sasa tutapata watu wanaofanana na nani sasa? Kama kila mmoja anajitokea na tabia yake, tutakuja kufanana kukuta watu wanafanana na nyani badala ya mtu. Nikusomee kuanzia mstari wa 42. Nami nikaja leo kisimani nikasema, Ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ukinifanikisha sasa njia yangu niendayo mimi, tazama nimesimama karibu na kisima cha maji. Basi na iwe hivi, msichana ajaye kuleta maji, nikamwambia, nipe na kuomba maji kidogo katika mtungi wako mwenye ninywe. Naye akaniambia, unywe wewe na ngamia zako pia nitawatekea. Huyo na awe ndiye mke wa Bwana aliyemwekea mwana wa bwana wangu. Hata kabla sijaisha kusema moyoni mwangu, tazama Rebeka akatokea na mtungi begani mwake, akashuka kisimani akateka. Nami nikamwambia, tafadhali nipe maji ninywe. Akafanya haraka akatoa mtungi wake chini, akanena, unywe na ngamia zako nitazinywesha pia. Basi nikanywa, akawanywesha na ngamia nao. Kisha nikamuuliza nikasema, binti, nikauliza, huu binti wa nani wewe? Naye akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Nahori, Milika aliyemzalia. Nami nikamtia hazama puani mwake na vikuku mikononi mwake. Haraka sana anatafuta mtu ambaye anataka mtu awe mke wa mtu, na mtu anatafutiwa mke hapo alikuwa ni Isaka, lakini huku anatafuta kwa sifa. Aziomba kwa Mungu hizo sifa anazozitaka, na sasa ameenda pale mtoni, anataka nani atakayejitokeza afanye ishara hiyo. Kitu alichomuuliza Kwa kuwa umeweza kitendawili hiki wewe mtoto, mpaka unaweza kuninywesha maji na uko tayari kuteka maji wape ngamia. Tabia ya mabinti ni mabinti mangapi wanaweza kufanya hivi? Wameona mtu mzima, mimi Eliazari ni mzee, eh? Aseme mimi nitakutekea maji na kisha ngamia zako nitawapa. Roho hii katika mbinti iko na wachache, lakini na hao wachache lazima kuna mtu aliwalea hivyo, alimuuliza, sawa, umeweza kutenda hili, u binti wa nani wewe? Sikiliza, watu wanadhani kwamba tunaoa tu kwa sababu ya mtu kaokoka. Haya, kuokoka kupo kwa sababu ni mambo ya kiroho pia, yatakuja kuzaa ya kimwili baadaye, yaani tabia za mwili zitabadilika baadaye. Lakini jambo la kwanza, mtoto anazaliwa na mtu na mtoto analelewa na mtu. Kuteka maji sio kazi ya Roho, ya Roho Mtakatifu, kwamba mtu anafundishwa kwa Roho Mtakatifu kuteka maji, haya pika, haya fagia nyumba, haya anza kulima, weka maua bustani, fanya hivi. Hapana, kuna malezi bwana. Ubinti wa nani wewe? Hiyo mambo iliangaliwa sana zamani. Ubinti wa nani? Watu wanaangalia hivi baba yake. Unaona wale mabinti tulisoma siku moja habari ya wale wa mabinti wa nani wale? Mabinti wa Filipo. Baba yao mwenyewe ni shemasi la kushangaza. Lakini mabinti nao wanafanana. Yaani mle ndani na wao na venyewe vya rohoni. Ubinti wa nani wewe? Hata mpaka leo mtu akisema nimechumbia anaulizwa, umechumbia wapi? Mtoto wa nani? Kwa sababu malezi yana nguvu. Aya. Hey. Kama uangalii malezi, malezi yana nguvu ndugu. Ha. Haya. Hebu tusome Matendo ya Mitume 22 mstari ule wa 3. Matendo ya Mitume. Yaani umelelewa, nisome na kiroho kidogo, upande wa kiroho kidogo. Ili niviunganishe mara moja hapo tupate kitu. Matendo ya Mitume 22 mstari wa 3. Imeandikwa hivi. Haya, tuanzie 22:1. Enyi wanaume ndugu zangu na baba zangu, nisikilizeni nikijitetea mbele yenu sasa. Waliposikia kwamba anasema nao kwa lugha ya Kiebrania, wakazidi kunyamaza, ndipo akazungumza. Unanielewa? Aliposema nao kwa lugha ya Kiebrania, sio aliposema nao kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Kuna mambo yaliyoanza kuingizwa katika malezi ya mtu kabla hajaanza kuzaa sura na mwenendo tunaouona. Kuna vitu vya kimwili vinapandwa. Yesu anapokuja anatengeneza na kurekebisha na kunyoosha ili vilete zile tabia zigeuke ziwe za Mungu. Lakini kama ni kupika, jamani, binti anatakiwa ajue kupika. Anafundishwa na mama yake. Hey. Sio anafundishwa na Roho Mtakatifu kupika ugali. Anafundishwa na walezi. Huu binti wa nani wewe? Anaongea lugha gani? Wanasema anaongea Kiebrania. Alifundishwa na nani? Na wazazi. Sasa leo tutajua huko tunakokwenda. Lakini ndivyo inavyotokea kwamba ni vizuri ukajua mlezi wa mtu. Labda mnaanza kumkaanza kumshangaa sana, eh? Hata namna ya kula. Wataalamu wengine wanasema table manners, tabia za mtoto pale mezani. Tulifundishwa sisi tangu zamani, wakati wa kula kaa chini. Sio umekula huku umesimama, kaa chini.
Sio unaongea ongea huku unakula. Sio unakula nyumba za jirani. Nisikuone. Malezi fulani na tabia fulani baadaye zinakuja kuwa za kiroho. Sasa tunaposoma Yuda anaposema, ndugu zangu mshindanie imani maana wameingia watu wabaya. Mtoto haambiwi usile hiki, hawasikii. Mchungaji wao anafundisha hiki kitu hatari hiki, anaenda huko. Wakati mwingine tunaanza kushangaa kanisani, kwa nini mtu huyu asikie hata tukisema? Huyu mtu ni mtoto wa nani kabla ya kiroho? Ni mtoto wa nani? Mstari wa 3 pale sasa anasema hivi. Akasema mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu. Nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihadi kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Mnaniona hapa? Mimi nilihubiriwa na niliokoka wakati wa. Hata Yesu anasema, inaandikwa hivi, alichukuliwa mimba siku za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa. Alichukuliwa mimba wakati wa Pontio Pilato. Hilo neno lililowekwa hapo ni la kuangalia sana, hilo la Pontio Pilato. Mimi anasema mimi ni Myahudi, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, alafu mwalimu wangu wa kiroho aliyenifundisha ni mwalimu wa Kiyahudi ambaye alikuwa anaitwa Gamalieli, ambaye alinifanya nikawa hivi nilivyo kama na ninyi mlivyolelewa. Hey, mwalimu wa neno la Mungu aliyemfundisha ni Gamalieli. Sikilizeni ndugu zangu, leo asubuhi tunapoanza siku, yaani mtu na hivi kama ulivyo wewe. Nisiseme tu mtu kama kitendawili, kama ulivyo hivi hapo ndani yako ulivyo, kuna malezi ambayo ulilelewa na waliokulea kimwili, au kuna malezi ya aliyekulea kiroho unayo umo. Mpaka mwingine anakuambia wewe ni mtu wa Singida nini, Mnyiramba, anasema unadhani ameangalia nini? Kiswahili chako kinafanana na Mnyiramba aliyejifunza Kiswahili, ambaye watu wanafahamu alilelewa wapi. Hata kama unafundisha neno la Mungu, lakini unapozungumza Kiswahili chako ni cha Kinyiramba. Unaona? Mtu ni product, mtu ni zao la malezi ya kimwili na malezi. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa na mtu wa aina fulani, kazi fulani, shughuli fulani, kama hiyo shughuli ni ya kimwili, unaweza kuuliza baadhi ya maswali. Je, ni mchapakazi mwenye bidii? Watu wanapotaka mchapakazi hawaulizi aliyejaa Roho Mtakatifu. Wanauliza ni mchapakazi. Sasa ni mchapakazi mwenye bidii lini? Baba yake nani? Baba yake nani? Baba yake nani? Alimfundishia hapo kazi. Je, ni hodari? Ni makini na mwenye bidii? Je, ni mwaminifu kutunza vitu vyenye thamani? Vitu zembe zembe. Ni zembe zembe, inawezekana uzembe ni hata kwa baba yake. Na kama ni maswali ya kiroho, je, amejaa neno la Mungu? Je, amejaa nguvu za Mungu? Je, anapenda maombi? Je, anatumika kwa Mungu kwa nguvu zake zote na kwa mali zake pia? Je, ni mwaminifu katika mambo yote? Je, ni mtu mwenye imani katika Mungu? Yaani ni hivi, huku mtu ana sifa za kimwili na huku mtu ana sifa Za kiroho. Mimi hapa ni product, ni tunda. Nimelelewaje? Nimelelewaje mimi kimwili? Nani walinilea wakati ule kabla ya kumjua Yesu Kristo? Walinifundisha nini? Nilionywaje? Nikashika gani? Nikashindwa lipi? Na baada ya kuokoka, nani mchungaji wangu wa kwanza? Ndiye aliyeingiza misingi. Amefanya nini? Hivi nilivyo hivi, ndugu zangu, mpaka hivi leo nasimama, ni wakati wa kuweza kushukuru aliyenihubiri, ni wakati wa kushukuru aliyenifundisha, aliyenilea kiroho yoyote, aliyetumwa neno la kiroho akanijazia, akanifundisha, aliyenifundisha mikesha, aliyenifundisha kuomba na bidii ya mambo ya rohoni. Yupo, lakini yuko aliyenifundisha bidii ya mambo ya kimwili. Mwanamume mzima kulala mpaka saizi, mwanamume walikuwa wananiambia mwanamume halali mpaka saizi, mwanamume hakai jikoni na wanawake, mwanamume, yaani nakwambia hivi, mwanamume analima, hawezi kulima kasehemu kadogo namna hii. Mwanamume, nimelelewa katika mwili, nikalelewa katika roho. Mimi ni zao la kimwili la malezi ya watu, wazazi wangu, na ni zao la kiroho la walezi wangu, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kila mtu ajitazame hivi na tumtazame hivi. Wakati mwingine ukifanya kinyume na mlezi wako ni aibu, umeaibisha, umeaibisha. Nataka nimshukuru Mungu. Neno la siku ili litembee na wewe. Wewe ni una zao gani linaloonyesha wazazi walikulea vizuri? Una zao gani kwamba watumishi wa Mungu walijaza kitu cha maana? Baba Mungu, nakushukuru kwa maneno haya. Yawe maneno ya uzima kwa mtu. Kila mtu na ajitazame mwenendo na maisha na utumishi wake na kila kitu chake, tabia zake za kimwili na tabia zake za kiroho, zile za shukurani, za kushukuru, ashukuru hata wale wazazi wa kimwili na ashukuru hata wazazi wa kiroho. Lakini tabia zilizo mbaya ajue amezikatazwa katika roho, sasa zinakatazwa zipi na zipi, ili awe mwanana, awe mtu afaye, awe mtakatifu, awe sura yenye kuigwa. Maana sisi nasi ni mashuhuda na tunasomwa na watu wengi ili wapate kumwamini Yesu. Baba, tusaidie kwa jina la Yesu Mwokozi. Amina.
EAGT.